Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili na ni kwa darasa la tano, lakini katika kipindi hiki tutajaribu kuzungumzia kusikiliza habari ya madhara ya rushwa. Kwa hiyo hapa tutajaribu kusikiliza habari mbalimbali, lakini pia swala la msingi kabisa tukijiegemeza katika swala zima la rushwa. Kwa hiyo tutajifunza kuhusu mambo mengi kuhusiana na rushwa. Ndio hoja msingi habari hapa sasa, lakini hoja msingi ipo kwenye rushwa. Utangulizi, utajifunza maana ya rushwa. Kwa hiyo lazima kwenye kipindi hiki pia utajifunza nini maana ya rushwa. Pia utajifunza madhara ya rushwa, kwa maana kwamba rushwa kama ni adui wa haki imekuwa na madhara ambayo mengi kabisa ambayo yanajitokeza, lakini pia kupitia kipindi hiki utajifunza wewe kwamba kumbe rushwa nikipokea na kutoa rushwa tu basi kuna madhara haya ambayo yanaweza kujitokeza. Na kitu kingine ni utajifunza njia za kupambana na rushwa, nini kifanyike ili tuweze kuondokana na rushwa. Kufikiri, je, umewahi kusikia neno rushwa? Nafikiri sio neno geni, ushawahi kusikia tu. Lakini hapa je, nakuuliza ushawahi kusikia kuhusiana tu na swala zima la rushwa? Lakini pia taja mahali uliposikia na ilizungumzwaje, kwamba kama ushawahi kusikia kuhusiana na swala la rushwa ulisikia wapi, na hapo ambapo ulisikia walizungumzaje? Hawakuwa nasema kwamba naomba ya chai bwana, kwa ilikuwa inazungumzwaje? Kwa hiyo ni miongoni mwa hoja msingi ambayo unapaswa uzingatie. Tukianza na maana ya rushwa. Rushwa ni kitendo cha kutoa au kupokea kitu ambacho si halali kwa ajili ya manufaa binafsi. Tunaposema rushwa ni kitendo cha kutoa au kupokea, kitendo cha kutoa au kupokea kitu, au hata ikiwezekana ikawa nafasi au pesa kwa ajili ya manufaa yako binafsi, si kwa ajili ya manufaa ya nchi, si kwa ajili ya manufaa ya taasisi, si kwa ajili ya manufaa na ya shule yako. Hata inawezekana huko shuleni kuna wafanyabiashara ambao wanakuja wanauza maandazi pale, wajasiriamali, lakini wewe ni kiongozi labda wa miradi, alafu sasa wanafika pale wanalipa ushuru, na wewe kiongozi wa shule ni sehemu yako pia kuhakikisha kwamba wale wanalipa ushuru. Unaenda pale labda kila mmoja inabidi alipe 500, alafu wewe ukamwambia kwamba bwana nipe 300 tu basi, hiyo nyingine wewe acha. Na ile 300 ukashindwa kupigia hesabu, kwa sababu ukitoa 300 sio watajua kwamba umetoa 300, kwa ukapokea hiyo rushwa. Au kuna mwingine amefika pale mfanyabiashara anauza maandazi, alafu sasa yeye ndio mara yake ya kwanza hajafuata utaratibu maalum, wewe ukamwomba pesa, ili nisiende kusema kwa uongozi wa shule au kwa walimu, naomba ninywe chai tu au nichukue maandazi matano. Hiyo nayo ni rushwa. Hiyo nayo ni rushwa. Kwa hiyo hiyo ni kiufupi tu baadhi tu ya mifano, kwa sababu unafanya hilo jambo kwa ajili ya maslahi yako binafsi, si kwa ajili ya shule. Unafanya hivyo kwa maslahi yako binafsi. Kwa hiyo hapa ametoa mfano kama vile kuna pesa, huduma au nafasi fulani, na nitatoa mfano. Wengi rushwa naamini kwamba basi ni kutoa pesa, kutoa au kupokea pesa, lakini hata kwenye swala zima la huduma, mfano nimeenda hospitali, yule daktari nafahamiana naye, nakuta watu wapo kwenye foleni, natumia faida hiyo kwa kwamba kwa kuwa nafahamiana naye yule daktari, sasa nikaamua kuto kupanga foleni, nikaingia moja kwa moja wapi? Nikaamua kuingia moja kwa moja ili kupata huduma. Ile nayo ni rushwa. Kwa hapa itakuja kwenye nini? Unapata huduma fulani kwa kuwa nyinyi mnajuana na kadhalika. Lakini pia inawezekana ikawa nafasi. Na siku hizi vijana wengi sana, kwa mfano hata kaka zetu huko tunawasikia sana, siku hizi huwezi kupata ajira bila connection. Mfano wanasema, wanatumia neno la Kiingereza bila connection, kwa maana mpaka akufahamu mtu fulani na ndipo upate nini? Upate ajira. Kwa maana tunafahamu kwamba kumbe rushwa nayo inawezekana ikawa pia kwenye swala zima nini la nafasi fulani, kwamba ili upate hii nafasi basi lazima utoe kiasi fulani, lazima ujuane na mtu fulani, basi hiyo nayo ni rushwa. Kwa hiyo ni baadhi tu ya nini, ya njia ambazo pia hii rushwa inakuwa inatumika kwa njia ya pesa, huduma, nafasi. Hiyo ni maana ya rushwa. Habari picha hapa, hii tutajifunza baadaye kidogo. Tufanye hivi. Sasa baada ya kuangalia nini maana ya rushwa, tujifunze hivi, je, rushwa ina madhara gani? Rushwa ina madhara makubwa mno. Rushwa, madhara ya rushwa. Jambo la kwanza kabisa, rushwa. Rushwa kwanza ni adui wa haki. Watu wanashindwa kupata haki zao. Watu wanashindwa kupata maslahi yao kwa wakati. Watu wanashindwa kutimiza malengo yao kwa wakati. Watu wanakosa fursa kwa sababu ya rushwa. Kwa rushwa ina madhara mengi sana. Kama vitendo vya rushwa vitaendelea, athari ya kwanza, tutashindwa kupata watu stahiki. Kwa mfano, wametangaza nafasi za ajira au kumetangazwa nafasi ya ajira na taasisi fulani, lakini wewe ukaenda kutoa pesa ili upate ile nafasi. Wataachwa wenye sifa, ukachukuliwa wewe, na hawa wenye sifa inawezekana wangesaidia. Kwa sasa rushwa hii huwa inarudisha nini? Inafanya watu wenye sifa wasikose, wasipate nafasi. Hiyo ni athari ya kwanza. Athari ya pili, rushwa kwanza ni adui wa haki tu, kwamba watu watashindwa kupata haki zao. Hiyo ni ya pili. Lakini pia athari nyingine ya rushwa, rushwa inapelekea watu au inasababisha watu waishi katika makundi, kwamba bwana, mimi yule kwa kuwa sio mtu wangu basi. Lakini rushwa muda mwingine inapelekea hata tusipate viongozi sahihi, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa au inawezekana hata wakawa wa dini, ili wapate ile nafasi basi watatoa huduma fulani au watatoa pesa fulani ili wapate ile nafasi. Kwa hiyo kama wanafanya vile, kama wapo ambao wanafanya vile, basi tunashindwa kupata viongozi ambao wenye sifa. Na hapa kama nilivyoeleza hapa, ya kwanza kwa mfano chanzo cha kutoa nafasi za upendeleo, kama hivyo nilivyosema kwamba kuna nafasi ambazo za upendeleo zinazotolewa kutokana tu na athari ya rushwa, lakini pia ni adui wa haki, inaongeza umaskini. Watu wanaamini kwamba wakitoa rushwa basi wanaweza wakapunguza umaskini, lakini kiasi kile kile kidogo walichokuwa nacho wanatoa rushwa alafu hawapati hiyo nafasi. Kwa hiyo bado wanaamini kwamba ni kutoa rushwa basi itawasaidia wao waweze kuondokana na umaskini, lakini bado wanaendelea kuwa maskini. Kwa hiyo mimi ninachokusisitiza, usikubali kupokea au kutoa rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki. Na hapa nitakuelekeza tena, tafuta tena kitabu kile kile cha darasa la 6 cha Taasisi ya Elimu ya Tanzania ya Kiswahili darasa la 6. Utaenda pale utasoma hii habari kwenye hii mada yetu usiku, utakutana na hii habari ambayo ina picha kama unayosoma hapo, habari picha hapo. Utaisoma vizuri ile habari, utapata hiki kisa kizuri kabisa chenye kuvutia, na utajifunza athari nyingi sana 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 za rushwa, na utaona jinsi gani rushwa inavyofanya watu wateswe, wasipate haki zao, watu pia washindwe kupata stahiki zao, wasipate nafasi zao na kadhalika. Kwa nakuelekeza uende ukasome huko, utajifunza mambo mengi. Je, umewahi kumuona mtu anapokea au anatoa rushwa? Kwa ushawahi kumuona mtu yoyote anapokea na kupokea rushwa hata nyumbani huko? Labda kuna kile kipindi cha mavuno, kipindi cha korosho, hata nalima korosho, unakuta ameenda pale labda korosho anakagua. Kama korosho ziko vizuri, zimekauka vizuri, zinapita. Kama zijakauka vizuri, unaambiwa bwana kazianike, alafu unanyosha mkono bwana ili mzigo wako upite. Je, huja hata kuona mazingira kama hayo? Nayo hiyo ni rushwa. Lakini pia ulimuona wapi huyo mtu, ulimuona wapi wakati anafanya hivyo vitu? Baada ya hapo utafanya hili zoezi, tunga habari inayohusu rushwa yenye maneno kati ya 100 120. Utatunga hiyo habari, lakini hapa nitatoa hizo namna mbili. Unaweza ukatunga habari kuhusiana na swala zima la rushwa au ukatunga shairi pia. Kwa unaweza ukatunga habari au ukatunga shairi. Kwa hiyo chochote tutakapofanya pia tutafahamu. Tutakapotumia majibu tutajaribu kusahihisha kwa kutumia namna mbili, kwa wale ambao watatunga habari na wale ambao watatunga shairi kuhusiana na swala zima la rushwa. Lakini kutokana na mada yetu ni tunasoma habari, lakini tapendelea sana wengi mtunge habari na muachane na Shairi pia. Baada ya hapo, huo ndo mwisho wa kipindi chetu.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.